Kuvaliana nguo, anatumia tu nguo yako, biashara imeisha. Hata nguo ya mtu aliyekufa, lakini sio wewe nivae kama fulani. Walibadilishana mavazi yao, yaani roho kila anachokipanga sisi tunakijua. Amepanga kutuangamiza kwenye mavazi, tumegundua taarifa za msiba wa mama yako. Mama yako alikuwa ni mteja. Wewe roho yako nzuri, roho yako. Matendo ya Mitume sura ya 19. Iwe ni uchawi hiyo. Rebeka akapika kumuhisi tu, akawa wawili wawili, mwingine maisa nikiimba tu akivaa Yakobo biashara. Kama alijua tayari tumeshamuweza Esau, atasema huyu ni Esau bwana, jua mwanae kwa kumuhisi tu mbuzi pale nyumbani, sio kweli Esau. Kuna nguo zake amezitumia mara nyingi, amezifabia. Isaka alikuwa ni kipofu haoni.